Familia za wahanga 28 wa ajali ya ndege ya Ethiopian Airline raia wa Kenya zimeanza matayarisho ya mazishi baada ya kupokea mabaki ya miili jana Jumatatu. Hubbah Abdi ametembelea familia ya Abdullahi Ibrahim katika mtaa wa Kibra jijini Nairobi, ambapo mazishi yamefanyika na kuandaa ripoti ifuatayo.
Ni miezi 7 sasa tangu mkasa wa ndege wa shirika la Ethiopian Airlines kutokea. Familia ya Abdullahi Ibrahim walipata fursa kwa mara ya kwanza kutazama masalia ya mwili ya mpendwa wao. Alhamisi, serikali ya Ethiopia na kampuni ya Boeing ilitoa vipimo vya vinasaba DNA na mabaki ya wahanga kukabidhiwa familia. Familia ya Abdullahi ilikuwa tayari kwa mazishi ya mpendwa wao. Mtaa wa Kibra alikoishi mwenda zake na hata kucheza mpira, marafiki walibeba jeneza ili kuzika mabaki yake wakielekea katika makaburi ya Waislamu ya Salama mtaani Kibra.
Kwa hakika kwa hii miezi 7 yote nilikuwa nimekuwa traumatized, lakini leo saa zile ni wame hand over kwangu mwili ya mtoto wangu, nimeshukuru na nimesikia niko relieved kwa vile saa hizi mtoto wangu ndio huyu namzika saa hizi. Kwa hivyo nimekuwa relieved, nafikiri hata afya yangu itarudi vizuri kama vile mwanzo.
Sio tu familia ya Abdullahi ndio wanazika, bali familia zingine 28 wako kwenye matayarisho ya mazishi baada ya kupokea mabaki kupitia juhudi za kampuni ya Boeing, shirika la ndege la Ethiopian Airline, serikali ya Ethiopia na hata serikali ya Kenya.
Ningeshukuru sana serikali yetu ya Kenya kwa kuwasiliana na ya Ethiopia na Ethiopian Airline mpaka wakatuwezesha kufikisha maiti yetu ya watoto wetu nyumbani. Hii ni jambo ambao mimi nashukuru sana kwa serikali yetu ya Kenya. Foreign Affairs ilikuwa imetushika kwa mikono miwili. Kila kitu tukiwa na shida ama tukiwa na jambo lolote ambalo linatakikana la serikali, tukienda kwa Foreign Affairs wanatusaidia hapo kwa hapo.
Siku inapokamilika kwa familia ya Abdullahi na marafiki zake, japo wametuliza moyo wao baada ya kumzika, ni wazi kuwa mpendwa wao hayuko tena.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu amejalia kuletwa na kulazwa sehemu yake hapa katika mtaa aliozaliwa na katika makaburi ya mababu na mababu ambao wanazikwa hapa. Sasa kulingana na sheria ya Kiislamu tulimzika kwa kidharura kwa sababu ni vipande vya mwili ndio zilipatikana.
Baada ya familia kufanya ibada za mwisho katika makaburi, kaburi la Abdullahi lilikuwa kimya, ishara ya ukumbusho wa ajali ya ndege iliyogutusha sio tu familia ya Abdullahi bali familia za wahanga 157 wa mataifa tofauti. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.